Karibu katika Movie Recap. Siku ya leo tunazungumzia tamthilia pekee, tamthilia ambayo inahusu maisha ya mchepuko, mchepuko ambaye anampenda mume wa mtu kindakindaki. Sasa kuna mazila ambayo anaweza kana anayapitia. Okay, kama hujitazama sehemu ya pili basi hakikisha unagusa hicho kipop up kinachotokea upande wako wa kulia hapo juu kikiwa kinazungumzia ni sehemu ya pili hiyo. Na ukiwa katika sehemu ya pili pia kipop up hicho kinatokea kitakuonesha sehemu ya kwanza. Nikushukuru sana kwa wewe ambao umefanya hivyo sasa hivi, lakini kama umeshavitazama basi tunaendelea kusonga mbele. Mimi naitwa DJ Po, mfalme wa lugha. Kwa leo tunaendelea akiwa ni sehemu ya tatu. Kumbuka kwamba tamthilia hii ina sehemu nne peke yake na tunazimaliza zote leo leo. Basi tuseme inshallah. Kikubwa tu umegusa alama ya kusubscribe na ile alama ya kengele. Sehemu ya nne inapoiachia leo leo, basi utapata taarifa haraka sana, utaingia kwenye YouTube yako na kuitazama. Swali lilikuwa ujauzito umepatikanaje? Basi mwisho wa siku Mwamba anasema kwamba lakini mbona nitumia kondom? Amelia anajibu akisema kwamba siku 10 nyingi kaka, kuna siku nilikuwa nakuvua ulikuwa hujui. Basi Mwamba kajeuli anajibu, kama ulikuwa unanivua maana yake wewe ndio ulikuwa na lengo na ujauzito, na mimi kama nilivaa kinga maana yake nilikuwa sina lengo la ujauzito. Basi pambana nao huo wa kwako. Kikubwa huo ujauzito utoe na mimi nitagharamia gharama zote za utoaji. Fanya hivyo Amelia, usitake kuniharibia wala kutengeneza skendo yoyote ile kwenye maisha yangu. Sema kimeumana. Sasa stress sio kupigiwa simu peke yake bali hata ujauzito. Jamaa moja kwa moja mpaka kwa bosi wake anaomba ushauri, niambie bosi tufanye nini sasa? CD, kama ingekuwa ni majukumu yangu mimi moja kwa moja ningeingilia jambo hilo kati na kuanza kukupambania. Lakini mimi nilikuagiza Marekani kwenda kufanya show, wewe umeenda kufanya mengine, alafu niingilie kati kwenye hayo mambo ambayo hata mimi mwenyewe sikukuagiza. Bosi, akili yangu imefika mwisho, ndio maana nakuomba msaada wako, naomba unisaidie. Alafu kifupi ni kwamba huyo dada ni daktari wa afya ya akili hapa nchini Nigeria. Hana lolote wala hakai huko Marekani, alikuwa anakutriki tu huko Marekani. Da, skendo gani mbovu hivi namna hii bwana. Mwamba aliwaza sana. Baadaye anarudi nyumbani. Oh, umeshindaje mke wangu? Nimeshinda salama tu. Unaendeleaje? Anaendelea vizuri. Mwanao amepewa homework, inatakiwa asaidiwe na hivyo ndo anakusubiria wewe muweze kufanya naye hizo hesabu hapo. Lakini SMS iliyofuata ikamshtua zaidi Mwamba kwa sababu iliandika, ndani ya begi la mwanao nimekuachia ujumbe wako. Achana hilo begi mke wangu, nitamsaidia mwenyewe mwanangu, nitamfundisha wala usihofu. Nenda kaendelee na shughuli zako, sawa? Yaani kwenye haya maisha bana, mtu akigundua udhaifu wako anaweza kuendesha kama mdoli sasa, kwa sababu usilijua ni sana usiku wa giza. Ndio hivyo bwana, bibi haelewi lolote lile, anajua mume wake ni mapenzi tu yanayompelekea kwamba wajibike katika kila kitu cha mtoto wake. Basi Mwamba ikabidi kufungua begi, ile anafungua tu anakutana na picha walizokuwa faragha kule nchini Marekani. Mwanangu, chezea ile begi, babako anaingia mara moja bafuni naoga, nikishaoga nikiwa na nguvu nakuja hapa na kusaidia kabisa homework yako tunamaliza. Sawa, narudi sasa hivi mwanangu, nisubiri hapa sasa hivi. Amelia, unatumaje picha kwenye begi la mtoto wangu, picha chafu kama hizi? Na unajua kwamba ni makosa kisheria kumpiga mtu picha za utupu akiwa ndani hajakwambia umpige. Sikiliza CD, huu mchezo umeamua mwenyewe kuanzisha. Huwezi ukanitemea nje alafu umenikula siku 10 zote. Sasa unajua naongea na wewe nikiwa wapi? Niko nje ya mlango wako na mke wako ndo anakuja kunikaribisha. Alafu mkononi mwangu nina zawadi nyingine inayofanana na ile niliyoweka kwenye begi la mwanao. Mwamba spidi 120 haraka sana na kwenda kumwahi ili asije akaharibu mambo. Ili tu anamkabidhi mke wa Sidi bahasha haraka sana, bwana Sidi anafika na kusema, "Eh, hapana hapana, hiyo bahasha ni ya kwangu, ni ya kwangu, ni ya kwangu." Mume wangu, nini unafanya? Mzigo wa kwako sasa mbona alikuwa ananikabidhi mimi? Sasa Amelia, unatakiwa kuleta picha ambazo kama tukizisambaza kwenye mitandao ya kijamii ziwe zinamuonesha sura na wewe mwanaume, kwa sababu kama hizi zinakuonyesha tu wewe ukiwa katika mazingira hayo ya romance na wewe mwanaume, lakini mwanaume ni kama amejificha, ila ni kweli anaonekana utupu, ila bado haonekani sura vizuri. Kwa hiyo tafuta zile ambazo sura yake inaonekana ili tukisambaza watu waweze kumjua, alafu atrendi. Yani issue ni kwamba fanye nini issue ihiti, yani mpaka ashindwe kukaa hapa Nigeria. Sawa shoga yangu, zipo ambazo picha yake inaonekana kabisa, kwa hiyo ndakupa pia, utampa huyo mwandishi wa habari, nitakulipa pesa nyingine nyingi zaidi ya hii. Okay, basi hizi urudi nazo, katafute zile ambazo picha yake na huyu mwamba inaonekana, itakuwa vizuri. Hapana, baki nazo shoga yangu, labda unaweza ukamtambua jamaa. Sidhani shoga yangu. Jamaa alipopewa kuzishika zile picha mpaka akashuka magoti kama vile mwanamke anavyopokea vitu. We, basi kweli rafiki yangu, mbaki salama na mmeo. Pia msalimie mwanao Suzana. Hapana, ngoja kusindikize rafiki yangu. Unajua Amelia ni mtu wa ajabu sana. Sijai kumpata address ya nyumbani petu hapa, sijui amefikaje. Alafu amejuaje kama mwanangu anaitwa Suzana? Na mahusiano yetu sisi kuhusiana na kuwa na mtoto hatujai kutangaza kwenye mitandao ya kijamii na hakuna anayejua. Sasa yeye amejuaje? Mimi nahisi bana hata hii biashara yetu mimi na yeye tuvunje bana. Naanza kuwa na wasiwasi naye. Yeye ndiyo sasa ulikuwa wapi kuwaza mawazo hayo? Muda mrefu sana mimi nitaka gani kuambia hivyo. Achana naye, cancel kila kitu, usifanye kabisa biashara naye. Alafu nipatie hizo picha ndajua namna gani nini naenda kuzifanyia. Hapana mke wangu, hizi naenda kuzichoma mimi mwenyewe. Tutaki ujinga kabisa ndani ya familia hii. Hawezi akawa anatujua alafu sisi hatujamtambulisha kitu chochote kile. Mme wangu, isije ikawa baada ya kuziona hizo picha kuna vitu si unajua tena. Ni kweli mke wangu, lakini ngoja kwanza nikazichome alafu nije tu cancel out hali.
Mke akajua kuwa mume wake bana ni kwa sababu ya zile picha alivyoweza kuzitazama ziko kimahaba zaidi zimemvutia. Kwa hiyo amepigwa na mshtuko kwa sababu ya ile hali ya kiwanaume. Kumbe mume wake alikuwa amepigwa na mshtuko kwa sababu ya kitu kingine kabisa. Leo nyumbani kwa kamchepuko bana, akiwa anasubiria subiria, mwisho wa siku Sidi anaingia ndani ya mjengo. Hivi Amelia, ni kitu gani hasa unachokitafuta ndani ya maisha yangu? Unanitesa sasa. Mimi nakupenda, tena nakupenda sana Sidi, lakini mimi sikupendi. Ndiyo, naelewa hivyo kwamba unipendi, lakini baada ya yote hiyo, sasa kwa nini umekuja nyumbani kwangu? Umekuja ni kwa sababu unanipenda. Hapana bana. Kawaida mwanaume huwa anapokuwa na tamaa anaweza akafanya jambo lolote lile. Mimi nilikuwa na tamaa siku ile, ndio maana siku 10 zote zile nikawa natoka na wewe. Lakini haikuwa inamaanisha kwamba nakupenda. Kutoka mwanaume na wewe haimaanishi kwamba anakupenda. Unatakiwa uwe makini katika kuelewa wanaume pia, ili usije ukafanya kosa hilo, na kushauri pia wakati mwingine. Kwa hiyo ulikuwa unanitumia tu mimi siku ile, si ndio? Mbona nimekuambia ni tamaa mama, ni tamaa tu ndio iliniponza siku ile. Unajua Sidi, usilopoke lopoke, kumbuka kwamba naifahamu familia yako vizuri. Najua wapi mke wako anafanyia kazi na mwanao shule ipi anayosoma. Kwa hiyo sasa una sura ya malaika lakini ndani yako una roho ya kishetani, na kuahidi kwamba kama ukigusa familia yangu basi hakika utakamatwa. Aisee, Amelia baada ya kusikia kwamba eti atakamatwa alicheka sana, akasema bwana, usijidanganye, kamwe kwenye maisha yangu siwezi nikakamatwa kirahisi. Hivyo unajua mimi mpaka nafika kule Marekani narudi huku, mapesa yote hayo nilikuwa nayapatia wapi? Lazima ujiongeze mwanao. Tambua mimi sio mtu wa level yako. Yaani kiufupi ni kwamba Amelia anampenda sana Sidi, lakini haelewi nini afanye. Mwisho wa siku akaanza kushuka na kumweleza Sidi kwamba ameanza kumpenda muda mrefu, hata ilifika kipindi alikuwa anaenda mpaka katika nyumba yake pale anabadilisha picha, lakini baadaye anakuja anairudisha. Kiufupi ni anampenda sana, anaomba tu bana muelewe, kwa sababu kupendwa na mtu anayekupenda zaidi ni jambo jema, lakini Sidi bado hakuonesha moyo kabisa kuweza kumkubali Amelia. Sikiliza Amelia, kamwe kwenye maisha yako usije ukajidanganya kwamba itakuja kutokea siku mimi nikakupenda. Kaa mbali na familia yangu mimi. Kisha mwamba akaondoka. Amelia akakaa chini akapiga sana mtungi siku hiyo, yani siku yake ikawa imeharibika sana. Basi meneja wake anampigia Sidi na kumwambia Sidi bana, mambo yameanza kunuka huku mitandaoni. Mwanamke ameposti picha ikiwa nusu utupu, lakini hajamuonesha huyo mwanaume sura yake, ila amesema kwamba msanii huyu picha yake na jina lake linaanzia na herufi S, na siku chache zinazokuja atamtangaza mbele ya vyombo vyote vya habari katika mitandao ya kijamii. Sasa shida iko wapi bosi hapo? Kwa sababu mimi sio msanii peke yake ambaye jina langu linaanzia na S, wako wengi tu ambao majina yao yanaanzia na S. Bosi ikabidi kuanza kumtuliza Sidi na kumwambia Sidi, rudi kwenye ufahamu wako, akili zako na utimamu wako. Kumbuka wewe mwanamke wewe ndio unayejuana naye, mimi na wewe ndio tunaelewa. Mambo haya tunafanya hapa, tunazungumza ni kusaidiana. Sasa jitoe ufahamu, mwisho wa siku mambo yaharibike, utatia lebo hasara hii. Basi ikabidi Sidi kurudi tena getoni huko ambako anaishi Amelia. Yaani amechanganyikiwa kabisa, simu ile na zile posti zimemchanganya kweli kweli. Sidi akiwa amechoka kweli kweli akamuuliza mwanamke huyu, unataka nini? Mwanamke kwa madaa akasema, nakutaka wewe. Unamaanisha unataka mapenzi, si ndio? Akasema ndio, nataka mapenzi. Lakini vipi kama nikikupa hayo mapenzi, nini kinafuata baada ya hapo? Nitaomba ufute picha zote. Alafu kitu kingine, uache kabisa michezo kunichezea na familia yangu, si ndio? Akasema itategemeana. Itategemeana na nini? Kama ukinifurahisha zaidi kitandani, basi nakuahidi mambo hayo yote nitayatimiza kwa wakati mmoja. Sasa hapa kibarua alichonacho Sidi ni kuhakikisha kwamba shughuli ya leo inakuwa ni shughuli pevu mpaka mwanamke huyu afurahie, na ndipo atakapotimiza majukumu hayo yote aliyoahidi. Tunaonyeshwa ni asubuhi sasa. Je, mwanamke huyu alifurahia au hakufurahia? Basi bidada ameamka moja kwa moja anaelekea bafuni. Mwamba akaanza kukagua kagua ndani kama anaweza kupata kitu chochote ambacho kimefichwa kama ushahidi. Sasa jamaa akiwa katika harakati zake za kuendelea kutafuta huku na kule, mwisho wa siku bana anajikuta anafumwa kwamba alikuwa anahangaika hangaika. Sidi anaulizwa, unatafuta kitu gani bana? Natafuta kamera isije ikawa tukio hili limerekodiwa. Hivi Sidi unanichukuliaje? Mimi mara ya kwanza Marekani nilikurekodi kwa sababu nilikuwa naogopa naweza nikakupoteza, niwe naikumbuka sura yako. Lakini siwezi nikawa na rekodi eti kisa tuko faragha afu nianze kurekodi. Tafadhali bana, mimi mapenzi yangu ni ya kweli, sio ya uongo. Ndakuaminije hivyo Amelia? Nahitaji kwanza ufute kila kitu chako kile ambacho ulikuwa umesema utafuta. Basi Amelia akaenda akachukua laptop yake na kuanza kuzifuta picha zote mbele ya mwamba na akamwambia hizi ndio zote nilizokuwa niko nazo. Amelia, unamaanisha kwamba hizi ndio picha zote, si ndio? Ndio. Zote zote, kila kitu ndio hizi picha, si ndio? Ndio. Lakini Sidi, naomba cha mwisho mwisho alafu ndio uondoke. Si unajua tena unatakiwa uniage vizuri, sawa? Basi mwisho wa siku Sidi akamaliza mambo yake. Hasa yuko na meneja wake. Meneja wake anamuuliza bana, vipi kuhusiana na yule mrembo yule? Kwa sababu amenitishia sana, yani nilijua kabisa kwamba anaenda kuziposti picha zote, lakini naona kimya mpaka sasa hivi.
Mwamba anamwambia hamna kitu, wewe basi tulia tu, tulia. Hamna, nitulie nini bana katika tutishia? Hapana, yani ni kwamba nimemaliza. Bosi, uwe na amani. Kifupi nimefuta picha zote mimi mwenyewe kwa mikono yangu na nimekagua kila kitu kwenye laptop yake, hakuna chochote kilichobakia kwa sasa. Tuna amani, kila kitu kiko fresh. Mwamba moyo wake ukiwa umetulia, amelala usiku huu na mke wake, lakini ghafla anasikia simu yake kana kwamba kuna message au inaita hivi. Anapokea simu lakini hakuwa mwingine bali ni Amelia. Anasema kwamba siku ile ndiyo ulinifurahisha, lakini naomba umalizie kunifurahisha. Jamaa hana namna, mwisho wa siku anaenda kwenye mikazo kama yote. Show hii bana ameiendeleza. Sasa leo Amelia akaja na jambo jingine, anasema kwamba mimi nataka uachane na mke wako. Jamaa akakasirika sana na kumfokea sana Amelia. Mwisho wa siku jamaa akawa anaondoka kiamelia, baby tafadhali usiondoke bana, mimi siwezi nikakata saa moja bila wewe, please njoo basi. Akakimbia mwisho jamaa. Siku nyingine tena Amelia ameenda nyumbani kwa mke wa Sidi. Sasa hapa wanaonekana mke wa Sidi kumfokea sana Amelia na kumwambia kwamba na mambo mengi ya kuyafanya bana. Tunatakiwa tuzungumzie mambo ya biashara na sio masuala hayo tena ya masuala ya picha au kuanza kufikiria namna gani ya kumdhalilisha mtu aliyekufanyia kitu kibaya. Mimi na mambo mengi na shughuli nyingi za kufanya, naomba tuzungumzie mambo mengine, lakini mimi masuala yako binafsi naomba ukatafute mwenyewe mwandishi wa habari, lakini mimi naomba usinihusishe. Tuzungumzie masuala ya biashara, kwisha, sitaki mambo mengine. Dakika chache baadaye anaonekana bwana Sidi akiwa anaingia na anamuuliza mke wake shida nini. Anamwambia bana, Amelia amekuja hapa anataka tena kujua mwendelezo wa ile issue yake ya kutafuta mwandishi wa habari wa kusambaza picha. Sasa nilikwambia achana naye huyu mtu, unatakiwa kumzingatia. Anasema lakini poa bwana, sio issue kubwa sana, nadhani nitazungumza naye baadaye, nitamtuliza ili tuweze kuzungumza masuala ya kibiashara peke yake, tuachane nayo mambo. Achana naye kabisa, nikiwezekana hata urafiki vunja naye huyo, hatakiwi kabisa kushirikiana naye. Hapa Sidi anashtuka kwamba Amelia hakufuta picha zote. Sasa wanaonekana bosi wa Sidi kwa maana ya manager pamoja na producer wakiwa wanaendelea kusikiliza nyimbo ambayo bwana Sidi ameitoa hivi karibuni, nyimbo ambayo inafanya vizuri sana katika mitandao, lakini nyimbo ambayo ndani ya nchi ya Nigeria imeweza kuvukavuka mipaka kidogo. Sasa wanajaribu kupongezana kwamba bana, hii ni kazi nzuri sana, lakini Mwamba anashtuka kwamba Sidi kidogo ni kama bado kuna changamoto. Anamuuliza Sidi, vipi bana, bado unaendelea kuwa na majanga yale yale? Sidi anamwambia bana, ni kweli majanga yanaendelea kuendelea kama kawaida. Lakini ile wanataka kuendelea kuongea, producer anawakatisha kwa sababu kuna swali alikuwa anataka kuwauliza hivi. Design bado akaendelea kama vile wanaendelea kufagilia mziki ule ko, wakawa kama hawamsikilizi tena, wakawa waendelei na ile topic. Sasa tumetoka pale studio bwana, njiani huku mwanamke huyu yuko kwenye gari anawapigia simu shuleni kwamba ndo anakuja kumchukua mwanangu, lakini wanamwambia mbona amekuja kuchukuliwa hapa shuleni na mwanao hayupo hapa shule. Ah, okay sawa. Kwa hiyo Sidi ndo amekuja kumchukua. Anamwambia Sidi hajaja kumchukua. Sasa amekuja kuchukuliwa na nani? Issue inakuja kuwa hapo sasa, nani aliyemchukua mtoto wa Sidi? Hii ni episode ya 3, episode ya 4 utaona ki pop up link kitakuja hapo juu na inatoka siku ya leo, nimekuahidi hivyo. Sehemu ya 4 na ambayo ndio finali pia ya tamthilia hii nzuri sana ambayo tumeweza kuitazama inayohusu maisha ya mchepuko. Mimi ulikuwa nami naitwa DJ Paul 0745720452. Ukijiunga katika group yetu kupitia linki ambayo nimetuma hapo chini katika sehemu ya comment, basi kule una uwezo wa kutoa maoni, ukatoa ushauri, lakini pia kama unataka kujua ratiba tamthilia zinatoka lini, muda gani, saa ngapi, unaweza ukawa unazipatia kule kule ambapo huwa naachilia taarifa zangu zote. So unaweza ukajiunga sasa hivi katika group yetu, una click tu hiyo link moja kwa moja na kupeleka kwenye group langu. Hasa huko ndo utakuwa unauliza maswali, ukitaka kujua muda gani ambao tamthilia inatoka, kila kitu unakipatia huko. Tukutane katika episode inayofuata. Kumbuka kwamba inatoka leo leo. Gusa tu alama ya subscribe na gusa alama ya kengele itakapotoka.